Ndugu zangu, nimepita nimeona idadi ya watoto ndani ya wilaya ya Kilosa, na kama tunazaa, Mungu atuwekee watoto wengi vile, bila shaka huduma za elimu, huduma za afya bado zinatakiwa. Tunakwenda kuongeza mashule ya msingi na sekondari ndani ya wilaya ya Kilosa, lakini pia tunakwenda kuongeza huduma za afya ndani ya wilaya ya Kilosa. Kwa upande wa kilimo tunakwenda kuendelea na mpango wetu wa ruzuku ya mbolea, pembejeo na mbegu, tunakwenda kuendelea nao. Lakini amesema vizuri profesa hapa, Profesa Kabudi, bwawa la Idete. Bwawa la Idete tunakwenda kulikamilisha ili liweze kutumika kwa kilimo vile vile, mbali matumizi ya maji majumbani na matumizi mengine, lakini kilimo vile vile, ili tuweze kuzalisha kwa tija zaidi. Tunafahamu ili ardhi iweze kuzalisha vizuri lazima iwe na afya nzuri. Tunaendelea kuwapatia vitendea kazi maafisa ugani ili kupima afya ya udongo na kujua ardhi yetu ina shida gani, tuitibu vipi ili wakulima wazalishe kwa tija zaidi. Kama alivyosema Profesa, Chama cha Mapinduzi na serikali yake tunaahidi kujenga soko la kisasa hapa Kilosa na tutakuja kulijenga. Ninafahamu kulikuwa na changamoto ya migogoro baina ya wafugaji na wakulima, imeanza kufanyiwa kazi, lakini nataka niwaambie kwamba ahadi ya Chama cha Mapinduzi ni kuendeleza programu ya Tutunzane ile ambayo imefanya kazi nzuri sana pale Mvomero. Wakulima na wafugaji wanaishi pamoja kwa upendo mkubwa baada ya ugomvi wa miaka mingi. Tutaleta programu ile hapa, lakini kubwa zaidi ni kuongeza maeneo ya wafugaji. Tuna maeneo yanayopata ekari milioni 3.46 na tunakwenda kuongeza hadi milioni 6 kwa ajili ya wafugaji. Hii ni kuepusha migogoro ya wakulima na wafugaji. Wafugaji oye! Wakulima oye!